Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Nataka niwaambie mipango yake, malengo yake, na kwa namna ambavyo sasa naruhusu fedha zitoke ni kukamilisha ndoto zake za kuwatumikia Watanzania. Na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ametoa maelekezo thabiti kwetu sisi wasaidizi, mimi na mawaziri wenzangu, wakuu wa mikoa, makatibu wakuu, wakuu wa wilaya, mkurugenzi, kwamba lazima tuende kila walipo wananchi, hata kama itakuwa milimani. Na nimefurahi kumsikia Dr. Mollel alienda na kulala huko huko pamoja na mbunge. Hayo ndio malengo ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Tutawahudumia, tutawatumikia, tutawasikiliza na tutatekeleza kero zenu. Mwezi wa 3 mpaka wa 6, Mheshimiwa Rais Samia ameleta fedha mkoani kwenu bilioni 3 milioni 700 na laki 4. Bilioni 3 milioni 700 na laki 4. Na kuanzia mwezi wa 7 mpaka leo amewaongezea fedha bilioni 2 na milioni 800. Zote hizi ni kwenda kwenye afya kwa lengo la kuimarisha zahanati, vituo vya afya, ujenzi wa hospitali za wilaya, lakini kununua madawa na vifaa mbalimbali vya afya kwenye vituo vya afya za zahanati. Kwa nataka niwaambie, maelezo haya yanathibitisha kabisa kabisa kwamba Mheshimiwa Rais amedhamiria kuwahudumia.
Sikia hizi kesi za hapa za operation, daktari mmoja ameshafanya 300 plus 305.
500.
Wakati mwingine anahitaji kupumzika ili afikirie kufanya operation nyingine. Kwa hiyo ni muhimu kumwongezea apate mwenza, hasa kwa umbali huu. Huyu siku akiugua huduma hiyo haitakuwepo, na ni riski sasa kwa kina mama wajawazito kama hatuwezi kupata mtu mwingine wa operation. Umeona ile idadi ni kubwa,
Kunatoka 200 na 200 mpaka 800.
Mpaka 800 kubwa. Idadi ni kubwa, kwa hivyo natakiwa atafutwe mwingine popote aletwe hapa ili angalau wawe wawili, huyo anapotaka kupumzika aweze kufikiria vitu vingine, brain itulie, mwingine anaingia kazini, na huyo akichoka anaingia na yeye. Kwa hiyo kila mmoja atakuwa anaingia hapa akiwa mentally fresh.
Hebu malizeni ile process. Kaeni na wataalamu wenu. Mradi huu ni mkubwa sana, na huu ni mradi wa kimkakati. Tunasema mkakati kwa sababu unaokoa vijiji vingi tunapeleka maji, na tumewahakikishia kwamba tunapeleka maji, na wanajua kwamba kuna mradi wa maji unajengwa. Nyie mkae naye, mzungumze naye, mmalizane naye leo. Wakati mimi naondoka hapa, ikiwezekana kabla sifikae hapo, niambie tumemaliza mazungumzo.
Ndugu zangu, swala kilimo huku mimi siwezi kuzungumza kitu, nyie wote ni wachapakazi. Mama akasema na nimeona mwenyewe kwa ushahidi. Huku mna fursa za kilimo cha mpunga, endeleeni kulima mpunga. Lakini mna fursa nyingine kubwa sasa, mkonge. Kumbe umestawi, limeni mkonge, sasa hivi bei ni nzuri, tumefanya marekebisho makubwa. Kama unampenda mwanao, muandalie shamba la mkonge eka moja mbili.